Mtazamaji wa Wasafi Media, leo nakukutanisha na Anna Akio ambaye yeye ni mfanyabiashara wa magari hapa jijini Mwanza. Anna Akio kabla ya kuanza kazi hii ya kuuza magari alikuwa ni mwalimu wa shule za msingi huko nchini Kenya. Anna Akio anaeleza kuwa kazi hii ya kuuza magari alianza mwaka 2009 baada ya kuuza gari lake ambalo lilimuingizia faida kubwa na kutamani kuanza biashara ya kuuza magari. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Ninafanya biashara ya kuuza na kununua magari ambayo yametumika vizuri nchini kwetu, lakini pia na ambayo hayana usajili. Sana yale ambayo hayana usajili ninaagiza. Kwa mfano mteja akija akiomba nimwagizie gari fulani namuagizia. Mimi ni mtu wa fursa, lakini mwanzoni kabisa kabla sijaingia kwenye biashara ya magari, mimi nilikuwa mwalimu. Lakini nilifundisha kwa muda mchache sana. Nilianzia Arusha, shule moja inaitwa Unity School. Lakini baadaye nilienda Nairobi. Kwa hiyo nilikuwa nipo Nairobi, nilifundisha shule mbili ndani ya muda mfupi mfupi tu, lakini wakati huo nafundisha bado nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, nachukua mchele kutoka Arusha kupeleka Nairobi. Kwa hiyo na sana sana wateja wangu walikuwa ni wale walimu, wazazi. Kwa hiyo baadaye nikapata fursa ya kujiunga na kampuni, nikaajiriwa kwenye kampuni kubwa huko nchini Kenya. Lakini ilinilazimu kwanza nikasoma kama miezi 6. Baada ya kusoma ndo nikapata ajira kabisa. Baada ya kupata ile ajira basi na mimi kwa sababu ni mtu wa fursa, nilifanya kazi kule, nikashawishi, tukaja kufanya kazi Tanzania, mikoa mbalimbali. Baada ya hapo na mimi nikaamua sasa kujiajiri mimi mwenyewe. Kwa hiyo awali kabisa mwaka 2008 nilifungua kampuni yangu mwenyewe Dar es Salaam inayohusika na mambo yale yale niliyokuwa nafanya kwenye kampuni. Lakini pia mimi ni mtu wa kufanya, yani nikawa nafanya kila kitu nakichukulia ni fursa, ajira fursa na kila kitu ni yani hivyo nachukulia ni fursa. Basi baada ya hapo nikaanza gari ya kwanza kununua. Nakumbuka kuna mtu akaipenda gari yangu. Alivyoipenda gari yangu akataka mimi anipe hela, anipe na gari. Kwa hiyo wakati huo bado naendelea kufanya biashara zangu. Kwa wale mtu tena tulikutana kwenye ATM tu ya benki fulani. Basi nikakubaliana naye akanipa, tukakubaliana, akasema kama unakubali tuingie ndani ya benki. Tukaingia kwenye benki, akanipa pesa, baadaye tukafanya process sasa ya kubadilishana na magari. Kwa hiyo nikachukua gari yake nikaendelea kutumia, nikaona kama nina balance. Kwa mara ya kwanza nikatafuta tena gari, nikaona kama nina gari mbili. Lakini nikatafuta dalali, nikamwambia hii gari yangu nataka kuuza moja. Basi kwa bahati nzuri kipindi hicho madalali hawakuwepo wengi sana na magari ya mikononi watu walikuwa hawaamini amini, lakini ilikuwa ni biashara nzuri. Basi dalali yule akaniuzia ile gari, nikaona tena nina hela. Sasa baadaye nikavutiwa tena na ile biashara. Nikavutiwa sana, nikaachana na biashara zote, nikaanza sasa biashara ya udalali yani. Nikaanza kufuata hivyo, mara imekuwa na gari mbili, mara tatu, hivyo hivyo nauza. Basi nikaanza na mimi kusafiri, nilisafiri nikaa nafuata kipindi hicho kwa hapa Mwanza magari hayakuwepo sana, tulikuwa tunaamini sana gari kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaa nasafiri kwenda Dar es Salaam kufuata magari hivyo hivyo. Basi nikaingia kwenye biashara ya magari. Nimefanya biashara hiyo kwa muda mrefu. Baadaye biashara imekuja kubadilika ikawa ni lazima uwe na ofisi, ni lazima uwe na sehemu ambayo mtu anakutafuta anakupata. Basi na mimi nikafanya process ndio mpaka hapa nilipofikia.
Ni kipi ambacho kilisababisha sasa ukuondoka kwenye walimu mpaka kuanza kuja kuuza magari? Labda ni kitu kipi ambacho kilikushawishi?
Nimesema mimi kwa kweli ni mtu wa fursa, kuchangamkia fursa. Kilicho nishawishi sana, yani unajua ilifika mahali kwa sababu mimi katika familia nilikuwa ni mtu ninayetegemewa sana na familia yangu. Kwa hiyo hata ukiangalia kile kipato, mimi nilianza napata mshahara kidogo. Na ndio maana nikaamua kuanza kuuza hizo michele, vitenge, yani angalau ili kukidhi mahitaji yangu na ya familia. Hasa hasa mahitaji ya familia. Mimi nimekuwa ni mtu nayetegemewa sana mpaka sasa na familia yangu. Na ndio kitu ambacho kimenisukuma mimi niweze kujaribu biashara hii na hii na hii, kuangalia tu kipato, yani kama yani kipato kipande niweze kukidhi mahitaji yangu.
Labda ualimu ulikuwa unafanya sehemu gani? Ni hapa Tanzania au ni nje ya Tanzania?
Ualimu nilifanya sana nje ya Tanzania.
Kwa Tanzania nilifanya field tu ya miezi 3, lakini baada hapo ndo nikapata connection nikaenda Nairobi.
Kwenye walimu umefanya miaka mingapi kazi yako?
Kazi ya walimu sikufanya muda mrefu. Sana sana nimefanya miezi 6 tu. Baada ya miezi 6 ndo nikaingia kwenye mashirika. Baada ya kutoka kwenye walimu nilienda kwenye kampuni moja, sijui naweza nikaitaja. Siwezi, basi kampuni hiyo tulikuwa tunahusika na mambo ya habo. Mambo ya habo lakini na hizi laboratory za kisasa. Kwa hiyo ilibidi niende nisome, nichukue kozi, kulikuwa na chuo, nikaingia kwenye, nikajoin kwenye chuo. Kwa hiyo nikapata ngazi ya diploma. Baada hapo nikaajiriwa, nikawa mimi ni manager upande wa Tanzania. Kwa hiyo tulifungua branches mikoa mingi mingi sana. Nilimshawishi bosi ili kwa sababu watu walikuwa wanahitaji huduma, nilikuwa naingia kwenye media kutangaza. Nadhani kuna watu pia wanaweza wakanikumbuka, japo kipindi hicho nilikuwa ni kwenye maredio, lakini nilikuwa natangaza sana biashara zetu na nini. Na kipindi hicho mambo ya habu yalikuwa bado hayajaja sana, na sisi tulikuwa tunafanya kisasa zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo kuingia kwenye kampuni ndio nilipata fursa nyingi, kwa sababu nilipata mshahara mzuri, nika napata yani kipato kikaongezeka. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona si tena kuajiriwa, ngoja nijiajiri. Nilipenda sana kujiajiri. Mkurugenzi wa kampuni na nina mtaji, nauza sasa magari. Na mimi nilianzia gari moja, gari ya kutembelea. Sema yani mtu aliitamani tu na akanipa hela ambayo yani kwa ile gari yake tuliyobadilishana ilikuwa ndo faida yangu. Kwa hiyo nikaanza kidogo kidogo, nauza nanunua, nauza nanunua, nikaa sina ofisi, nikaa nasafiri mwenyewe naendesha. Ndio kwa mara ya kwanza kabisa kuendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Nilifanya mimi, ilikuwa ni gari yangu na niliagizwa. Kuna dada aliniambia bana, kuna mtu anahitaji gari ya aina fulani. Nikaenda Dar es Salaam, nilibidi kule nikajitambulisha. Sasa nikasema bwana, mkiwa mnapata magari mniambie. Kwa hiyo walikuwa wananipigia simu hivyo, nikiuliza bwana kuna gari fulani, na mimi nikipata faida kidogo hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia, kama mnavyoona ofisi yangu ni hii na magari hayo. Basi nafanya biashara yani sasa hivi. Changamoto ni nyingi sana kwenye magari. Kwanza unapofanya biashara magari inabidi unayajua magari. Kwa sababu kuna magari ya wizi, kuna magari ambayo yameingia hajalipiwa ushuru. Hivyo vitu lazima uwe unavifahamu wakati unafanya kazi hizo biashara. Kwa hiyo mimi nahisi hakuna biashara ambayo ina changamoto, lakini pia na magari changamoto zake ni hizo. Wizi, saa nyingine unaweza kununua gari ina ajali wewe hujui. Kwa hiyo ile gari ukinunua ambayo ina ajali hujui, inakuwa ni lawama kwa wateja. Kwa hiyo pia ndio changamoto nyingi tunazokutana nazo kwenye magari. Lakini pia unaweza ukauziwa gari na mtu katika familia, mke au mume. Mke akakuuzia, mume baadaye akarezi akasema kwamba yeye alikuwa juu ya biashara, akaanza tena kesi. Kwa hiyo tunakutana na kesi nyingi nyingi, lakini ni changamoto pia ya biashara. Sio kwamba unapokutana na kesi ya gari kwamba wewe ni mwizi au sijui nini. Watu wamezoea kukariri kwamba yule ana kesi nyingi au sijui nini. Hivyo vitu ni vitu vya kawaida sana kwenye biashara za magari. Kwa familia kiukweli, kwa upande wa mume anachukulia sawa, ana shida, ananisapoti sana sana sana. Hana shida kwa sababu tumekutana nikiwa katika biashara hizo hizo na amezoea, yani anaona ni kawaida sana. Hiyo ya simu kwa kweli, kuhusiana na simu wala hawezi kufuatilia simu zangu sana. Najua mimi ni mfanya biashara na simu nyingi ni za biashara. Mimi kwanza nazungumzia sasa kwa sawa Watanzania, yani watu sana sana mimi napenda kuongelea ajira. Kwanza unapopata ajira usichukulie ile ajira kama ndo unaenda kumaliza maisha yako, kwamba yani ndo maisha yako yameisha, ukaingia hata kwenye kuiba, ukaingia hata kwenye, yani unapopata ajira ni fursa. Jifunze vitu mbalimbali. Yani jifunze vitu vingine, sio usiibe, usikae sana kwenye kuiba, usikae tena sana kwenye majungu, sijui bosi kafanyaje kafanyaje. Badala ya kupoteza muda kulaumu mabosi au kulaumu sijui serikali au kulaumu sijui, tengeneza fursa na wewe jitengenezee fursa. Upambane, kwa sababu unapopambana tumia akili nyingi kwa kujishughulisha. Anzisha tu kitu kidogo kidogo. Yani usishangae mtu kwa yani mtu akucheke au mtu akuseme vibaya. Yani mtu anavyo, ukiogopa kuchekwa, kuna mtu anayekulisha.